Na mtazamaji, na hii ni news update kutoka hapa Global TV Online. Wakazi wa mtaa wa Ponde kata ya Toangoma manispaa ya Temeke jijini Dar wameendelea kulalamikia kutoshirikishwa katika upimaji wa ardhi na huku wakidai kulipa zaidi ya bei elekezi ya urasimishaji ardhi iliyotolewa na serikali. Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa upimaji unaofanywa na chuo cha ardhi Morogoro umeongeza migogoro na mipaka baina ya wakazi na kueleza kutoridhishwa na mchakato huo.
Mita zangu zinaonesha 68, upande ni mita 74. Lakini katika uwezo wa kujenga fence, mimi nilikuwa sina uwezo wa kujenga fence. Lakini walipokuja mimi sipo, wakachomeka jiwe ambaye tayari imeshakula mpaka nyumba kwa wao. Mimi sipo, wamechomeka mawe. Mimi nauliza na kuja kuambia, oh, andika tu malalamiko. Mpaka leo sijakuja kupigiwa simu njoo, lakini message za kutumiwa, tumeshamaliza viwanja 3500, lipa hela, zinakuja mfululizo.
Sisi hii barabara tuliacha kama mita 6 hivi, lakini wao wameibana, wameifanya kama mita 2. Alafu vile vile wameweka beacon ndani ya barabara ambayo moto ukitokea au dharura ikitokea magari mawili hayawezi kupishana, kitu ambacho kinaleta migogoro mikubwa. Ukiwaambia wanakuambia sisi tumeletwa, waliopima mwanzo ndio walifanya hivi vipimo, lakini hawakushirikisha hata mwananchi hata mjumbe. Wao walikuja maeneo haya wakajifanyia wanavyotaka, hawakushirikisha hata mtu. Sasa imetoka ni migogoro ambayo kila siku serikali za mitaa tunapokea migogoro karibu 4000.
Aliamuru kwamba mimi nitengenezewe hati zangu kwa sababu tayari na ankara nimeshalipia. Ukiachilia mbali kwamba nililipa kwenye kamati, lakini pia nikaenda manispaa nikalipa kila kitu pamoja na zile hela nilizolipa za ufuatiliaji. Ningepata hati zangu nisingekuwa na tatizo, lakini mpaka sasa hati sijapata. Nimerudi manispaa baada ya amri ya waziri, nimekwenda nimekuta hakuna faili. Kwa hiyo nimepewa dokumenti nianze upya. Nianze upya.
Tulipokuwa tunalipa, wanasema lipia benki. Wakafungua akaunti mbili. Moja akaunti ya watu 6 ambao walikuwa akaunti 7 ambao walifungua wakiongozwa na mwenyekiti ambaye ni anaitwa kwa jina la Emed. Naona? Sasa walipofungua hiyo akaunti, baadaye tukapitisha ile 310,000. Wakasema mtu ambaye hawezi kwenda benki alipe kwa njia ya simu. Okay? Mtu mwingine akasema ambaye bwana ana kwa njia ya simu, hata tukikutana tu njiani tu tupe kwa njia ya cash. Watu wengine sasa wana hamu ya kupimiwa, wengine walitoa fedha kwa njia ya cash. Unaona? Na wakafungua tena akaunti nyingine ya watu watatu. Ile akaunti watatu wale wale wenye kamati ambaye sio alikuwa ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina, wenyewe akasema ile fedha ya ufuatiliaji. Kwa hiyo wakaigroup tena. Wakati tunafanya makubaliano ya mwanzo hapa kuwepo swala la ufuatiliaji. Pimaji. Kwa hiyo ndio maana hapa kuna wananchi ambao walilipa hiyo hela, wanataka pia warudishiwe hiyo change yao kwa sababu waishapata punguzo kutokana na agizo la Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo ile agizo la Mheshimiwa Waziri ni kwamba na wenyewe inawahusu kwa sababu mpaka inatoa ile agizo hakuna ambacho kilikuwa kimefanyika. Kwa hiyo wananchi ni warari wao, ni warari wetu sisi kurudishiwa ile fedha tuliyolipa zaidi ya bei elekezi.
Uongozi wa serikali za mitaa unabainisha changamoto zilizotakiwa kufanyiwa kazi kabla ya zoezi hilo kufanyika ili kupunguza migogoro.
Swala hili lilianza kwa watu wachache miongoni mwa wakazi wa mtaa wa Ponde. Chuo cha ardhi Morogoro ndio kilichokuwa kimeteuliwa na kamati hiyo kuwa kiwe kimerasimisha makazi kwa watu hao wachache. Lakini kulikuwa na zaidi ya chuo cha ardhi. Matokeo yake walichagua ni chuo cha ardhi kwa maana kwamba ni chombo cha serikali. Tatizo hizo zote zinazokuwa zimejitokeza kwenye mtaa huu wa Ponde au walalamikaji wa mtaa wa Ponde, bi maana kwamba swala la zoezi la awali la upimaji ndio lilikuwa limefanya kana kwamba limepoteza dira yote mpaka tukofikia hapa, kwamba haikuwa shirikishi kwa wananchi wenyewe, hususan kwa wapakani, kutoka hatua moja ya mpakani hadi mwingine. Hali hiyo walikuwa wamekwenda tu wao wenyewe kama ni wenyewe. Kabla walianzisha kuwahusisha wajumbe wa serikali na wajumbe wa mashina kwamba wawe nao, wakawadaka na kwamba watawapa angalau pasenti kidogo kwa kipindi kile chote wanachozunguka nacho. Kwa bahati mbaya, baada ya siku mbili tatu waliwacha hewani bila kuwapa kile ambacho walichokuwa wamekubaliana.
Aidha, katika hatua nyingine, mwenyekiti wa mtaa huo alipomtaka mwenyekiti wa zamani wa urasimishaji kutoa maelezo kuhusu malalamiko hayo yaliyotolewa na wananchi hao, Mwenyekiti huyo wa urasimishaji alikataa kuonana na wananchi hao kwa kisingizio cha kuwasiliana na mpimaji ili aweze kutoa taarifa rasmi.
Nimekutana na mwenyekiti wa urasimishaji makazi ambayo ndo toka mchakato umeanza urasimishaji makazi kwenye mtaa huu, akasema tu kana kwamba hatakuwa na fursa ya kuweza kuja kutoa maelezo aina yote yale mpaka pale data zote zitakapokuwa zimekamilika na akiwa na wataalamu ambao zitatoa taarifa kisheria.
Na hapa ni uongozi wa chuo kilichopewa dhamana ya upimaji kinatoa ufafanuzi wa madai ya wananchi hao, na huyu hapa ni Adam Nyauruma, mkuu wa chuo cha ardhi Morogoro.
Hayo akaunti moja tu, si kwa mradi wa Ponde, bali kwa miradi yote. Hatuna akaunti mbili, tuna akaunti moja tu. Tumeshapokea malipo ya watu 600 tu, wakati tumefanya kazi ya viwanja 3,500.
Kwa updates mbalimbali endelea kukaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Lakini mtazamaji, kwa ambao unatamani kumiliki gari yako binafsi bila kutoa gharama kubwa sana, ni kwa shilingi 500 na 800 tu pindi utakaponunua gazeti la Sport Extra pamoja na Champion na kushiriki bahati nasibu inayoendeshwa katika magazeti hayo ambayo utajishindia gari aina ya Toyota Funcargo. Gazeti la Champion utalipata mtaani kwako kila Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi, na Sport Extra ni kila Alhamis na Jumapili.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.